Yes, mtazamaji wa Umela Media, mambo ni vipi popote pale ambapo upo duniani, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, basi nikwambia kwamba shukrani za kutosha zikufikie kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika uwanda mzima wa michezo. Na kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana. Fanya hivyo hivi sasa ili usiendelee kupitwa zaidi. Sasa leo bwana, kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, ikiwa ni mechi ya CAF Champions League hatua ya robo fainali kwa nia hatua ya nusu fainali ambayo inakwenda kufanyika nchini Tanzania kati ya klabu ya Simba Sports Club na Wydad tarehe ndio hiyo hapo, tarehe 22 Jumamosi hii hapa uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Ni kwamba wapo wachezaji ambao wapo hatarini kuikosa mechi dhidi ya Wydad, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaleta utata. Mpaka hivi sasa Simba Sports Club hawajathibitisha wazi kama wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama wanaweza wakahusika kwenye lineup dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezaji kama golikipa namba 1 wa Simba Sports Club Aishi Manula ambaye alipata majeraha yaliyompelekea kukosa mechi dhidi ya Hefu, mechi dhidi ya Young Africans. Unaona, mpaka hivi sasa haijatoka taarifa rasmi kama anaweza akawepo kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini vile vile Sadio Kanouté ni kwamba yeye pia anasumbuliwa na majeraha, alikosa mechi dhidi ya Ihefu pia kuwepo, Yanga hakuwepo pia. Unaona, na hivi sasa inakuja mechi ya Wydad, yupo hatarini kuikosa mechi hii kwa sababu hazijatoka taarifa za kidaktari kwamba atakuwepo katika orodha ya wachezaji. Vile vile mchezaji mwingine ambaye amekuwa na utata kwamba haonekani sana ni Jonas Mkude. Mkude yeye sio majeruhi na yeye taarifa imeshatoka kwamba yupo na kikosi. Sema tu suala la kucheza sasa hilo linabaki kwenye mipango ya kocha mkuu Robertinho, namna gani ambavyo anamuona na kama anaweza akamtumia, basi inabaki kuwa kwake. Lakini Simba Sports Club wanahitaji sana uwepo wa golikipa Aishi Manula kwa sababu pengo lake hivi sasa licha kuwa linaonekana kwamba linaweza ni gumu sana kuliziba kiuhalisia, lakini wapo kwa sababu ya uzoefu wake. Ukilinganisha hata yule golikipa aliyekaa golini dhidi ya Yanga Bwana Ali Salim, experience yake kimataifa huwezi kulinganisha na Aishi Manula, unaona. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado Simba wanamhitaji sana Aishi Manula ili basi aweze kusaidia timu katika kupambana kuingia hatua ya nusu fainali. Wydad Casablanca sio klabu ndogo. Wydad Casablanca hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Wydad Casablanca wanakuja kucheza na Simba ambao wanatambua kwamba lengo lao ni kwenda nusu fainali na ikiwezekana fainali kabisa. Wydad Casablanca wanakuja Tanzania wakiwa wanahitaji kuendelea kutetea ubingwa wao waliochukua mwaka jana. Kwa hiyo Simba shughuli wanayo, lazima kocha mkuu ahakikishe anaingia na game plan nzuri ya kuwaheshimu Wydad Casablanca au Wydad Athletic Club ili basi waweze kufanikiwa kuibuka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kinyume na hapo basi shughuli itakuwa pevu kweli kweli. Lakini Simba wanazo historia au wanayo historia ya kuwafunga vigogo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hilo pia Wydad Casablanca lazima walitambue na wasije wakaja kwa kurelax wakajua kwamba Tanzania wamekuja kuteleza. Simba nao sio wanyonge, ndio maana mpaka hivi sasa wapo kwenye michuano ya kimataifa.
Mtazamaji, vipi, nani unampa nafasi ya kuibuka na ushindi katika mechi dhidi ya Simba na Wydad Casablanca uwanja wa Benjamin Mkapa? Nipe maoni yako alafu mambo yatakuwa.